Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ITV, karibu sana katika Kumekucha Kishindo, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 mpaka 3:30. Hapa tunajadili ama tunazungumza masuala mbalimbali na vijana. Tunakutana na vijana mbalimbali, vijana wabunifu, vijana wanaharakati ambao wanajishughulisha kupitia shughuli zao mbalimbali. Lakini leo hii tunaye Arnold Dominic Mushi, yeye ni mtunzi wa vitabu. Tutakuwa naye katika Kumekucha Kishindo. Lakini kumbuka kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa TRA. Zaidi ndugu yangu, kama hulipi kodi kupitia eneo lolote lile, kupitia majengo, kupitia kodi ya maduka, kila kitu, ni vyema basi ukalipia kodi ili uwe mfanya biashara mzuri kwa wewe unaifanya biashara au kwa Mtanzania ambaye unamiliki ardhi, nyumba, ni vyema basi ukalipa kodi yako ili uweze kuishi kwa amani. Mimi naitwa Mina Chengo, lakini ninaye Arnold Dominic Mushi, ni mtunzi wa vitabu. Arnold, karibu.
Naam dada, asante sana.
Naona umekuja na kitabu kipya kabisa, juzi tu kimezinduliwa.
Ndiyo dada. Solomon Shujaa.
Solomon Shujaa.
Ndiyo.
Sasa wanasema kwamba Watanzania hatupendi kusoma vitabu, lakini waandishi wa vitabu mnaendelea kuibuka tena ni vijana.
Ndiyo.
Mnatungia nani hasa? Kwanza ni kweli hakuna wasomaji?
Sidhani kama kweli hakuna wasomaji. Wasomaji wapo sana, lakini lazima ujiulize kwanza, wakati unaanza kuandika kitabu, unaandika kitabu kinachopeleka ujumbe kwa nani? Yaani hilo ni jambo kubwa sana.
Okay.
Haiwezekani ukasema unaandika kitabu ambacho hakitakuwa na interest kwa watu. Kuna watu watapenda kusoma kuhusu uchumi, kuna watu watasema kuhusu jinsi gani ya kuanzisha biashara, kuna watu watataka kujua kilimo, kuna watu watataka kwa hiyo kuna fursa za uandishi katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo unaposema kwamba watu sio wasomaji, si kweli. Ni kwamba je, umeandika nini ambacho kitawagusa watu watafute kitabu chako?
Okay, unataka kusema kwamba mtunzi kabla kuandika lazima angalie kwamba watu wanahitaji nini, watu wanapenda nini.
Ujumbe, content yako ni jambo kubwa sana.
Okay.
Unatakiwa kuandika kwamba ninaandika hiki na nina focus kina nani wakasome, ni ujumbe gani ambao nataka nikawape, kwa sababu unajua unaweza ukaandika kitu ni kama vile tunaposema labda kilimo kwa ujumla, lakini kilimo kina nani nyingi, kuna mpunga, kuna maharage, kuna nini. Je, unachotaka kuandika ni changamoto zilizo kwenye kilimo na watu namna gani ya kuzitatua changamoto zao? Unataka kuandika kuhusu labda malezi ya watoto, ni kwa namna gani malezi ya watoto yanapelekea labda kushuka kwa maadili. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima ujue na tuseme kweli tu, uandishi wa vitabu ni kazi kama kazi nyingine, ni biashara kama biashara nyingine. Utahitaji promotion, utahitaji bei nzuri, utahitaji kuwatafuta wapi, yani kuna vitu vingi yani.
Kwenye mauzo hayo.
Kwa hiyo unaposema kwamba tu watu hawasomi, si kweli. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uanze kuvitafuta, na ukiangalia kwa mfano sasa hizi kuna haya matamasha mengi yanatokea. Kulikuwa kuna tamasha moja niwapongeze, lilifanyika pale Kawe, ikawa inaitwa Vitabu Gala.
Naikumbuka.
Unaikumbuka? Vitabu Gala. Tulikutana na waandishi wengi, na juzi nimeona kwenye TOT Bonanza limefanyika viwanja vya Kijitonyama, pia na waandishi wamekwenda pale. Unapokuwepo mtu anakuja anauliza kitabu hichi kinahusu nini? Okay, picha tu, cover tu yenyewe imenivutia, hebu nipe mwanangu akasome, au hebu nipe nikasome. Kwa hiyo kama unakaa tu nyumbani unasema nimeandika kitabu changu alafu watu hawasomi, si kweli. Hii ni biashara, unatakiwa uhakikishe unatafuta customers wako, unatakiwa ukipromote kitabu chako.
Wewe unahisi vitabu vyako vina wasomaji?
Wengi sana kabisa.
Wanaridhisha?
Na hata nikisema niwapeleke watu kwenye mitandao yangu ya jamii waangalie zile feedback ambazo za watu wanazipokea baada ya kusoma kitabu changu, ni kitu ambacho kinaridhisha. Na labda tuseme kuna watu ambao wanakumbana na changamoto mara ya kwanza wanapoandika kitabu. Inawezekana mauzo yasiwe mazuri kwa sababu pia ya ile tunasema jina, brand yako bado haijajulikana. Yaani kwa mfano leo mimi nikisema ni
Unataka kusema mtunzi wa kitabu kwanza pia inategemea na jina ili vitabu vyake viweze kuuza, na sio content.
Content ni kitu kimoja, lakini pia hata ile brand, let's say tu leo Eric Shigongo akaandika kitabu, Na mimi nikaandika kitabu, hata kama cha kwangu kitakuwa kina content nzuri, watu hawajanifahamu, lakini kina content nzuri, lakini Eric Shigongo tayari is a brand kwenye masuala ya uandishi wa vitabu, wa story.
Ndio.
Kwa moja kwa moja mtu atakitafuta kitabu cha Eric Shigongo.
Okay.
Sasa inawezekana katika wakati ule kitu chochote katika kuanza kina struggling, kina uchungu wake, kina ugumu wake, mwingine anakata tamaa, lakini unawezekana ukashangaa kitabu cha pili, cha tatu kikafanya vizuri. Kwenye kufanya vizuri kitabu cha tatu, watu watasema hivi jamaa hana kitabu kingine ambacho ameshawahi kuandika kweli?
Au unaulizwa kwamba vipi Arnold, kitabu kingine lini?
Hivi hauna kitabu kingine leo? Sasa mbona nina kitabu hiki na hiki na hiki? Na ukiangalia sio tu kwenye fakati ya vitabu, hata kwenye albamu unaweza kukuta msanii kaja kutoka albamu ya tatu ya nne, watu wanawaza hivi jamaa ndo ametoka? Hamna, ana albamu nyingine nyuma, watu wanaanza kuzitafuta kuzisikiliza. Ndio sehemu ambazo unakuta tunasema unatoboa au unatoka.
Okay, kuna ile tabia kwamba wewe nimenunua kitabu cha kwako labda hii Solomon Shujaa.
Ndio, ndio.
Nimekinunua, nimekwenda nacho nyumbani, labda kuna mtu mwingine kachukua anasoma.
Ndio.
Atakiazima mwingine anasoma. Yawezekana hata mimi ambaye tayari nimeshakinunua sijakisoma kitabu hicho.
Ndio. Ndio.
Kinatembea kinatembea.
Ndio.
Kwa mtindo wa aina hiyo, unadhani kwamba sawa kuna wasomaji, lakini vipi kwa upande wa manunuzi?
Yeah. Katika kitu chochote kuna changamoto. Changamoto hiyo ni lazima sasa ifike kipindi mimi nilionunua kitabu nimwambie rafiki yangu, ndugu yangu, mzazi wangu au mtu anayetaka kukiazima kwamba kwa nini na wewe usimsupport huyu mtu kwa kununua hiki labda shilingi 5,000 au 10,000, unapata tatizo gani? Mimi ninawezekana nikakuonyesha, nikakusomesha peji 2 3, ukaona content yake, then wewe ukanunua cha kwako, mimi siwezi kukiazima. Na hii si tu kwa sisi wasanii wa uandishi wa vitabu, ni kote. Unawezekana kukuta mtu amefanya, amestruggle mpaka kitabu kinatoka au mpaka albamu anatoka, lakini kuna mtu ana ban CD ambayo ni 500, lakini kama tungekuwa tuna inamnyonya, inamrudisha nyuma, kama angekuwa anapata zile fedha zingeweza kumfanyisha aandike vitabu vingine vizuri sana.
Ambayo inamnyonya.
Na hapo ndio tunaposema kwamba lazima sisi pia tuwe tunaguswa, tuna uchungu, tuna tamani kusupport watu wetu wafike mbali.
Okay.
Kama mtu anaweza kuuza nakala 1000 kwa shilingi 5,000 5,000, akatoa gharama zake za kuchapisha, za kufanya kila kitu, at least kuna kitu fulani anabaki nacho ambacho kinaweza kikamsupport, kikamsaidia either invest kwenye mambo mengine au aendelee kutoa nakala nyingine zaidi.
Sasa kwa mtazamo wangu nadhani kwamba Watanzania tuna utamaduni wa kununua vitabu. Sawa, yawezekana tukawa tuko wasomaji wengi, lakini kitendo cha kwenda kununua kitabu kwamba hiki ni cha kwangu na miliki, bila kumuona kwamba emi nimemwona nacho ni azime.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuna tabia kununua vitabu. Au ndio hiyo, naomba basi ukimaliza ni some, naomba nikurudishie kwa staili hiyo.
Nikurudishie, yes. Katika mwanadamu yoyote, tabia yoyote inakuwa inatengenezwa. Yaani unaweza ukakuta kwamba ile tabia haikuwepo, lakini ile tabia imeanza kutengenezwa. Kwa mfano, tunawezekana tukasema mimi juzi nilizindua kitabu changu, lakini Jumapili nilivyoangalia, nilivyotafakari, nikaona okay, ninawezekana nikaanza kanisani kwangu, watu wananifahamu, watu wananijua, kwa hiyo ninawezekana nikaanza hapo, kwa sababu kuna gharama nyingine unawezekana ukaingia, kwa mfano za ukumbi, za nini za nini, ambazo kwa wakati huu kama mwandishi mdogo hauna.
Jumapili yo.
Kwa hiyo tafuta sehemu ambayo unaweza ukaanza. Kwa hiyo nikaanza hapo. Unapoanza hapo, unawapa wale watu wa nyumbani kwako wanaokufahamu kwanza kuwa mabalozi wazuri. Hiki kitabu kinahusu nini? Kinahusu kitu fulani, na huyu kijana ni kijana ambaye anaandika kuhusu kitu fulani. Yaani amekisoma alafu anageuka kuwa balozi. Kwa anapokutana na mtu yoyote ana induce au anaingiza yale maarifa ambayo yeye tayari ameshapata. Kwa moja kwa moja anakuwa balozi, lakini pia vile vile anakuwa marketer wako, anakuwa mtu ambaye anakutafutia masoko mengine hayakuwepo hapo awali.
Bwana.
Na mimi ninapoanza kukisimulia hiki kitabu ninakujengea hamu ya kufahamu nini kiliendelea.
Na tena namiliki tena cha kwangu.
Na, unaona? Kwa hiyo anawezekana akawa bwana, niko ofisini bwana, kuna watu wawili watatu nimewahadisia story yako, wametaka vitabu vyako. Kwa hiyo hebu waletee. Kwa hiyo umetoka kuwa na mtu mmoja, msomaji mmoja ambaye amekwenda ofisini amewahadisia, au kwa sababu ameona anasoma kinahusu nini.
Watoto wangu nao kitawafaa. Kwa yeye amekuwa balozi mzuri, amekuwa market na kutafutia market. Kwa hapa kulikuwa kuna watu hawasomi vitabu, lakini wewe mtu mmoja umebadilisha na umeweka tabia ya watu kuanza kupenda kusoma.
Kusoma vitabu, okay?
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa atakuja mtu mwingine naye ana kitabu kingine, atakuja mwingine na kitabu kingine, anakuja mwingine na kitabu kingine.
Okay. Ina maana mimi nikinunua kitabu changu mtu akiniomba, hebu naomba kidogo nimuonjeshe. Ile ni ruksa.
Unaweza ukamuonjesha kwa story, kwa kumsimulia.
At least nimuonjeshe.
Hata bwana kinahusu hiki na hiki na hiki, lakini nunua nakala yako ili usapoti ndani ya vijana.
Asante. Asante Arnold. Lakini kwa wewe ambao unatuangalia hivi sasa kupitia runinga yako ya ITV Super Brand, karibu sana. Kama utakuwa na swali lolote, ushauri kwa Arnold kupitia 0677333000. Kama utakuwa na swali kwa Arnold kupitia 0677 333 000. Karibu sana uulize swali lako kama unataka kumshauri kwa aina yoyote ile, karibu sana. Tunaangalia swala zima la utunzi wa vitabu. Ana kopi zake mbili hapa, Solomon Shujaa pamoja na Chozi la Mwenye Haki. Vyote ni vizuri ndani. Swala zima la utunzi.
Ndio.
Tukirejea mpaka sasa umesema una vitabu viwili, na cha kwanza kutoka naye ni hiki.
Viwili, yes. Ni Kichozi la Mwenye Haki. Ndio.
Umeuza nakala ngapi kwa mara ya kwanza unatoa kitabu chako ukahisi kwamba kuna haja sasa niweze kutoa kopi nyingine kwa sababu Watanzania wanahitaji kusoma vitabu vyangu?
Hizi nilitoa nakala 500 na mpaka sasa hizi ni kwenye zile nakala 500 ninamshukuru Mungu nimeuza nakala kama 400. Kwa hiyo nimebakia na kama nakala 100 ambazo cha kitabu hichi ambazo niko nazo.
100. Okay, na inauzwa shilingi ngapi?
Ndio. Hiki Chozi la Mwenye Haki ni shilingi 10,000 na hiki Solomon Shujaa ni shilingi 5,000.
10,000. Na Solomon Shujaa?
Na uzuri wa Solomon Shujaa iko kwenye version mbili.
Okay.
Kuna hicho cha Kiingereza na hiki pia ambacho ni cha Kiswahili.
Kiingereza na Kiswahili. Okay.
Yes.
Kuna watu labda walikuwa wanahitaji kwamba tunataka kwa lugha nyingine, tunapenda vitabu vyako, ukaona kwamba kuna haja.
Ndio. Yes, kuna haja ya kufanya hivyo. Tunajua kwamba sasa hizi watoto wengi wanasoma international. Kwa hiyo pia lugha ya Kiingereza imekuwa ni lugha pendwa pia.
Kipi ambacho kimekusukuma utoe lugha ya Kiingereza?
Ni soko, swala la soko pia lazima uangalie kwamba kitabu changu hakitasomwa tu ndani peke yake, kinawezekana kikavuka boda, kikavuka mipaka. Lakini pia sasa hivi tuna ukuaji wa teknolojia. Ukuaji wa teknolojia unatusababisha pia vitabu hivi kuwekwa katika aina tofauti tofauti na katika lugha tofauti tofauti. Cha kwanza, format au aina za vitabu. Kuna hii ambayo tunaita physical book. Lakini pia kuna namna nyingine ambayo tunasema ni e-book, electronic book, ambazo unawezekana ukaingia kwenye mitandao ukakidownload kikawa kwenye simu yako, kwamba hutaki kutembea na vitabu kama hivi kila unapokwenda. Kwa hiyo una kidownload kinakuwa kwenye simu yako. Lakini pia kuna nyingine ambayo inaitwa audio book. Mwingine anasema mimi lakini kusoma ni mvivu sana, mimi kusikiliza.
Ni mzuri kusikiliza
Kwa hiyo hiki kitabu wewe unafanya kama kumsimulia. Ndipo Solomoni alipotoka akaenda hivi akafanya hivi akafanya hivi. Kwa hiyo maandishi ya kitabu kile unakisoma wewe unamsimulia.
kupitia maandishi ya kitabu yalivyo.
Kwa hiyo anasikiliza, anakuwa na. Kwa hiyo ni ukuaji wa teknolojia kwamba mwingine anasema mimi si kusoma bwana ni kwangu ni shida, basi nunua audiobook.
Okay. Na mifumo yote hiyo inafanya kazi.
Mifumo yote inafanya kazi kwenye hii ya kwanza ambayo ni Chozi la Mwenye Haki, tayari nimeshafanya hii physical book tayari, electronic book tayari, lakini audiobook niko kwenye process kwa sababu hiyo audiobook ni project kubwa kidogo.
Okay.
Yes, yani inawekwa vinanda wakati wa huzuni, inakupa ile feelings ya huzuni. Yani ni kitu fulani ambacho kinakuwa kiko more interesting,
Na kinakushawishi kuendelea kusikiliza.
kinakushawishi kuendelea kusikiliza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima sisi kama waandishi wa vitabu, ndio nilikuwa nasema awali, twende pamoja na teknolojia inavyokwenda, wenzetu wanavyofanya.
Kuna waandishi wengi sana wa vitabu hapa Tanzania na mnaendelea kukua kwa sababu vijana wengi sana wanahisi kwamba mwandishi wa kitabu ni mtu mzima, lakini hata Shaaban Robert alianza kuandika vitabu akiwa kijana.
Ndio, ndio, ndio kabisa.
Lakini vipi, mna ushirikiano nyinyi waandishi?
Tuna ushirikiano mkubwa, na mimi niseme tuna ushirikiano. Kwa mfano tulikutana kwenye hiyo ambayo nakwambia vitabu gala, na nilipata pale kukutana na watu wengine ambao sijakutana nao na wapo kwenye huo umoja ambao wanaita Waridi kama sikosei, na wakanipa zile requirement za mimi kujiunga.
Gala.
Ni bahati mbaya tu sikuwepo Muda mrefu Dar es Salaam kutokana na kuwa kwenye shughuli za nani, lakini sijafika. Lakini tayari niko kwenye process ya kujiunga pamoja na wenzangu kwenye swala zima la umoja wa watunzi wa vitabu, na walifanya ile Mjue Mtunzi. Nadhani walikuja wakaielezea Mjue Mtunzi, ambapo sasa ni kwamba wasomaji wakutane na watu wanaoandika vitabu. Na matamasha kama haya yamekuwa ni nafuu kwetu. Unaenda unakutana na watu ambao wameandika, kwa mfano mtu kama Mabala. First time nimemkuta Vitabu Gala, nimemuona. Kwa hiyo unaweza kumuhadisia kitabu chako akakifurahia, akakutia moyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wameanza kitambo kirefu, ni wakongwe kwenye uandishi. Unapokutana nao wewe unafarijika. Anapokuambia nimepitia kitabu chako au nilikusikiliza kipindi fulani, kitabu chako umeandika content nzuri. Yaani ile kitendo tu cha yeye kukupa pongezi, huku ndani kuna ile dhamira au ule moto unawaka wa kuandika zaidi na zaidi na zaidi. Kama mkongwe amekwambia amesoma kazi yako alafu amependezwa nayo, kwa hiyo inakufariji.
Inakufariji pia.
Kwa hiyo kuna namna au ubora wa kukutana, kuwa kwenye umoja wa namna hii. Kwa hiyo ninadhani umoja upo na tunatakiwa tushikamane. Yes.
Okay. Na tuna vitabu viwili hivi sasa.
Ndio.
Tunategemea kutoa kitabu kingine chochote hivi karibuni labda
Mwezi wa 5 Mei nategemea kutoa vitabu vitatu.
mwezi wa 5.
Na Solomoni ni kama series. Solomoni Shujaa kuna mwendelezo, iko katika pati 5.
Kutakuwa na mwendelezo wake. Okay.
Inayofuata ni Solomoni Msituni. Watu waliosoma wataona kwamba nimeandika kwamba kaa tayari kwa sehemu ya pili ya Solomoni. Kwa hiyo ni Solomoni Msituni.
Okay.
Lakini pia kuna story au hadithi nilikuwa na share kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi. Na hapa ndio nataka niwaambie hata vijana. Mwingine anasema, mimi sasa naanzaje, napataje watu? Hata mitandao ya kijamii ambayo uko nayo itakusaidia kuanza kupata watu ambao watakuwa followers wako wa story zako.
Okay.
Yaani usitumie tu mitandao ya jamii basi, no. Create something. Kwa nilishashare story ya At Any Cost. Ni story ambayo ya mtu anataka kuwa rais kwa gharama yoyote. Anafanya chochote anachotaka ili mradi awe rais.
Ile apate urahisi.
Hiyo at any cost, kwa gharama yoyote. Nishashare huko ni kwamba sasa hizi imefika kipindi napigwa kelele, kitabu kinatoka lini? Kwa sababu ya nimeenda nao alafu nikakatisha katikati kwamba mtu
Watu wanataka kujua mbinu sasa.
kwamba ukitaka nani utapata kwenye kitabu.
Okay.
Lakini kingine ni Kiapo, kitabu kingine ambacho kitatoka kinaitwa Kiapo. Kwa hiyo ni vitabu vitatu ambavyo nitavitoa kwa mpigo kwa sababu nimesha share kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali.
Utakuwa unasumbuliwa tu. Arnold vipi? Lini?
Vipi, lini hiyo
Inatoka lini? Ina maana ile inakupa hamasa kwamba kumbe watu wanahitaji.
watu wanahitaji, lazima nimalizie vitabu vyangu.
Nianze ku Okay, kwa unaongea, hebu tuongee na Watanzania.
Ndio.
Unajua hizi kauli za kwamba Watanzania tupendi kusoma, Watanzania tupendi hivi, kutwa tunaangalia mitandao ya kijamii, lakini kuna mtu anapata nafasi at least ashike kitabu asome tu, na ule utamaduni wa kujisomea.
Ndio. Ndio.
Unaambiaje?
Cha kwanza labda niwaambie Watanzania, kwenye kusoma chochote kinakuongezea maarifa. Na mpaka mtu amekaa ameandika kitu ni kwamba anatamani kushare, kushirikisha kile ambacho anacho ndani kwenda kwa jamii inayomzunguka. Na unaposoma kuna kitu unaongeza kwenye akili yako, iwe maarifa.
Unabeba maarifa, unaweka.
Yaani inawezekana mtu ameandika kuhusu masuala ya kiimani, kwamba kuna vitu alivipitia, kuna vitu amejifunza ambavyo wewe inawezekana wakati huu haujajipitia. Kwa hiyo inakujengea imani kwamba endapo nitapita kwenye situation kama hii nisiogope, kwa sababu kuna mtu pia alishawahi kuniambiaga situation kama hii.
Okay.
Kuna watu pia wameandika kuhusu njia ambazo walikuwa nazo, yani walistruggle huku kwenye maisha, lakini wanakuandikia mbinu walizotumia kufanikiwa.
Ni kweli kweli.
Kweli kabisa. It's not about kwamba nani
Ina maana unachukua hizo stori za watu unaenda kuziweka kwenye maandishi.
kabisa. Na mwingine anaandika si kwamba story ya mtu, ni kwamba mimi mwenyewe ninawezekana nikazungumza kwamba ni wapi nilianza na watu waliniona labda nilianza kuuza nyama nini nini na nini na nini, lakini nimefanya kiudogo udogo mpaka nimefanikiwa. Kwa hiyo nikakuandikia labda mbinu za kutoboa katika maisha. Kwa hiyo Usichukulie tu kwamba jamaa kaandika tu kitabu. No, yani mule kuna vitu ambavyo alivipitia hatua kwa hatua, anatamani naye ufikirie ili uweze kutoka sehemu.
Kuna kitu hapo umezungumza kwamba unakutana na kitabu kwamba njia labda 10, 20 za mafanikio.
Ndio.
Unakuta sasa huyu katuandikia njia 4 labda 5 za mafanikio, wakati mwenyewe alioandika hajafanikiwa. Kuna yale madharau. Ina maana kumbe mnatumia mbinu ambazo mtu mwingine amefanikiwa kupitia kile.
Yes, kuna mambo mawili. Ninaweza nikaandika kitu ambacho kwa mfano nimekuja nimekuoji. Umekuwaje mtangazaji mzuri? Umekuwaje umefika ITV? Wewe haukuwa na nia ya kuandika kitabu, lakini mimi natumia mawazo yako, the way ambavyo umepambana umefika. Kwa hiyo inawezekana nikatumia mawazo yako kuandika, nikayabeba kama mimi, lakini nitakuzungumza wewe kama wewe.
Okay. Yakaja kwenye maandishi.
Yakaja kwa kwenye maandishi.
Maandishi.
Lakini kuna watu wenyewe ambao wamepitia, wamepambana, wamefanikiwa.
Asante Arnold, lakini hebu tuzungumze na Watanzania. Yawezekana hiki ambacho tunakizungumza hapa wamevutiwa kupitia nakala zako hizi mbili ambazo umetoa, Chozi la Mwenye Haki pamoja na Solomon Shujaa. Mimi kwenye Solomon Shujaa hapa ndo wanakupata wapi kwenye mitandao ya kijamii, unapatikanaje?
Sawa.
Karibu.
Kwenye mawasiliano yangu namba za simu ni 0717 580 790. Na mitandao ya kijamii ukienda Facebook unaandika Arnold Dominic utanipata, lakini ukienda kwenye Instagram unaandika don_Arnold2 utanipata, lakini pia kwenye Twitter ukiandika Arnold Dominic unanipata.
Okay, tuonge na Watanzania pia jamani, usomaji wa vitabu pia yanabadilisha maisha ya mtu, mtazamo, mawazo na nini kingine katika usomaji wa vitabu.
Ndio. Unabadilisha vitu vingi sana. Kwa mfano, labda niongelee content ya kitu ambacho kinaitwa Chozi la Mwenye Haki. Chozi la Mwenye Haki ukiangalia ni content ambayo niliandika baada ya kwenda kugombea ubunge kwenye kura za maoni mwaka 2015 ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna vitu niliviona, alafu nikasema no, natamani niviweke kwenye story lakini viwe kama vitu fulani vya kweli. Kwa hiyo ni story ambayo inamuelezea kiongozi fulani ambaye amesimama kwenye haki, anapenda kutekeleza wajibu wake, lakini sasa anakumbana na watu ambao hawa, wakati unatekeleza majukumu yako katika haki, kwenye haki hiyo, hawa unaziba mirija yao.
Chozi la Mwenye Haki, tusimalize hondo.
Kwa unapoziba mirija yao, hawa wanakuja against wewe.
Okay, tusimalize uhondo. Kwa anayetaka undani wa taarifa hiyo, Chozi la Mwenye Haki hii hapa, lakini pia kuna Solomon the Hero ambayo ni Solomon Shujaa.
Shujaa. Yes. Shujaa. Yep.
Kwa Kiswahili pia unapata, ukitaka kwa Kiingereza pia unapata.
Unapata.
Sisi hatuna la zaidi. Asante sana Arnold Dominic Mushi, huyu ni mtunzi wa vitabu tayari nakala zake mbili ziko mtaani. Kama utakuwa unahitaji, unakaribishwa kuweza kujisomea nini kilichomo ndani ili tuweze kujifunza ama kuongeza maarifa zaidi. Unajua kila unaposoma unaongeza maarifa. Ukweli ni huo ambao haupingiki. Mimi sina la zaidi, lakini naendelea kukukumbusha tafadhali sana, kama hujalipa kodi ya majengo, unadaiwa kodi ya aina yoyote, ni vyema basi ukafika TRA kuweza kulipia kodi. Lipa kodi kwa wakati ili kuepusha usumbufu, au sio? TRA ipo kwa ajili yako. Mimi sina la zaidi, naitwa Amina Chengo. Asante kwa kuangalia Kumekucha Kishindo. Hii ni ITV Super Brand. Kwa heri.